Wa Mombasa waje watuonyeshe vipaji vyao. Watu wa Kwale kuwa na ushindani, watatengeza urafiki. Kisha tuingie Kilifi. Na mimi nawaambia hata wasiwe na wasiwasi. Tunakuja. Watuombee Mungu, wadhamini na waje kwa wingi, tutafika Lamu, kuna ndugu zetu, tutasonga mbele. Kwa hiyo ni tournament ambayo sana watu wasiangalie prize money, sana watu waangalie ujamaa wetu tulionao. Ujamaa ule utatuleta vipi pamoja kwa undugu na urafiki. Ujamaa ule utatusaidia vipi sisi vipaji vyetu viweze kuonekana. Kuna mtu leo amekaa anataka tu kusikia kwamba siku ya Jumamosi Mombasa Sports Club pametokea vurugu. Yaani ndio raha yake. Sema tutaenda lakini yani tutaenda lakini tutarudi vipi? Tutafanya vipi? Tutafanya vipi? Ikiwa fikra zako ni hizo, inamaanisha hii project wewe hauipendi. Ni ujiulize jamaa, uambie watu twaenda lakini tudumishe, kwa sababu sisi kama Rashid Abdalla Super Cup tumezungumza na asasi za usalama kama tunavyofanya kila mara kuhakikisha kwamba usalama utapatikana wa kutosha. Lakini usalama ni mimi na wewe. Pili, tumepeleka barua katika kaunti zote mbili. Tumepeleka kaunti ya Kwale inaongozwa na Bi Fatuma Achani, tumepeleka pale kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Tumepeleka katika Chief of Staff office barua zao. Sisi katika Super Cup milele na milele ngoma tunaheshimu asasi zilizopo, tunafuata taratibu uliopo, maana tunajua peke yetu hatuwezi. Mechi inachezwa Serani, unatarajia upate support kutoka Mombasa County. Usipowashirikisha wale utapataje support? Inachezwa Kwale, utahitaji support kutoka Kwale County. Kwa hiyo tumeandika barua, tumezungumza na ofisi kuu FKF, tumelituma barua kwa director Bwana Kimanzi akapata. Kwa hiyo tumejaribu kuhakikisha kwamba kila ambacho kinahitajika tumekitekeleza. Super Cup sio Rashid Abdalla. Super Cup sio Lulu Hassan.
No.
Super Cup ni ya sisi sote.
Okay.
Na ninaposema sisi sote nasema Super Cup ni ya wachezaji mpira. Super Cup ni ya wapenda soka, wapenda umoja, wapenda amani, wapenda maendeleo. Kwa sababu ukiangalia leo kuna watu wanatoka katika timu za Murang'a Seal, Kariobangi, wapi, wanasafiri kuja kwa exhibition.
Kwa mchuano.
Inakufunza nini? Ni mpira ndio umeweza kuwafikisha kule.
Kabisa.
Wamependa kile ambacho kinafanyika kule. Kwa hiyo tuikumbatie hii tournament kwa roho zetu, tujaribu kuirekebisha, tujaribu kuikosoa. Kila mtu ana uhuru wajua wa kuzungumza, kwa sababu kuna ule msemo anasema hujaniwekea bundles. Kwa hiyo lakini kile unapokuwa unazungumza jiulize.